إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumasi Allah jalla fi ulah. Amma mawdu'u khutbatina al-yawma, kama wa'adtukum fi al-jum'ati al-madiyati ومع الدرس الثالث بعد المئة الأولى، سنعيش اليوم مع الإسلام والعدل أو العدالة. الإسلام والعدالة، الإسلام والعدل. Ndugu Waislamu, ikiwa ni darasa yetu ya tatu baada ya 100 ya kwanza, anwani ya khutba ya leo kama nilivyotangulia kuahidi Ijumaa iliyopita, tutaishi na anwani isemayo Uislamu na uadilifu, uadilifu na Uislamu. Al-adala au al-adlu bahrun amiqun la sahila lahu, ni somo iliyokuwa nzito isiyokuwa na mwisho wala kikomo. Walidhalika sawfa nukhassisu al-adla wal-adalata fi khamsati masail. Kwa Ni somo lililopana lenye migawanyiko mingi kabisa. Tutahusisha somo hili na mambo matano. Jambo la kwanza, adlu ma'a raiya, uadilifu kwa raia. Jambo la pili, al-adlu ma'a al-ummal, uadilifu kwa wafanyakazi. Jambo la tatu, al-adlu fil amal, uadilifu ndani ya kazi. Na jambo la nne, al-adlu ma'a al-aulad, uadilifu kwa watoto. Na jambo la mwisho la tano, al-adlu ma'a al-azwaji, uadilifu kwa wake. Ni somo pana ndani ya Ijumaa ya leo, kwa taufiki ya Allah jalla fi ulah, tutachukua kipengele kimoja tu, uadilifu kwa raia, kwa wale unaowaongoza, na yale manne yatakayobaki tutaendelea kuyachambua biidhnillahi ta'ala katika Ijumaa ijayo. Ndugu Waislamu, idha dhukira al-adlu wal-adalatu fal-islamu huwa jami'atu al-adala. Ukisikia uadilifu, neno hili limeandikwa au kutajwa popote, elewa wazi kabisa ya kuwa chuo kikuu cha uadilifu ni Uislamu. Fata'alu ma'iya al'ana litarau kaifa hatha al-Qur'anu al-karimu bil-adli wal-adala. Hivi sasa nataka niwasafirishe, niwapeleke katika kitabu kitukufu kitakatifu kisichokuwa na shaka ndani yake, Qur'ani tukufu. Tuitazame, tuangalie namna gani Qur'ani imeizungumza uadilifu na uzito wake. Waislamu, 90 Suratu Nahli, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha ya'muru bil-'adli wal-ihsan, hakika ya Allah anaamrisha kutenda uadilifu na anaamrisha kutenda ihsani. Ta'ammal ma'i ayyuha almuslim, lam yaqul inna Allaha yusi au inna Allaha yahuthu. Aya haikusema hakika ya Allah anatoa wasia wa kutenda uadilifu. Hakusema Allah anawasisitiza kutenda uadilifu, bali imekuja katika sighatul amri, inna Allaha ya'muru, hakika ya Allah anaamrisha, wala amra ba'da amri llah, na hakuna tena amri inayotakiwa kutekelezwa baada ya amri ya Allah, li'annahu sahibu al-amri wahid, kwa sababu mtoaji wa amri katika ulimwengu ni mmoja ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii inatakiwa kuwatosha Waislamu popote pale walipo ulimwenguni juu ya kusimamia uadilifu na kuishi katika duara ya uadilifu kwa kitendo cha Allah kusema kwake, hakika ya Allah anaamrisha uadilifu. 129 Al-A'raf, anaendelea tena Allah kuweka wazi kwamba uadilifu ni daraja zito kabisa na ni daraja ya juu miongoni mwa daraja zilizokuwa za juu, na ni miongoni mwa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema qul amara rabbi bilqisti, sema ewe Muhammad, Mola wangu ameamrisha kutenda uadilifu. Aya zote hizi mbili zinakuja kwamba uadilifu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama aya ya 9 katika Suratul Hujurat, laqad tasaffahtu safahati alqur'ani alkarim. Waislam, nilijaribu kupekua Qur'ani tukufu, na kwa kuwa Allah amenijalia kuwa ni katika waliohifadhi Qur'ani, nimegundua ndani ya Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Sehemu aliyesema wazi ya kuwa anawapenda watu fulani ndani ya Qur'ani tukufu, kama sijakosea ni aya tatu au watu wa aina sampuli tatu Allah ametangaza kuwa anawapenda wacha Mungu, watendaji wa wema na waadilifu. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika Allah anawapenda wacha Mungu. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah anawapenda watendaji wa ihsani. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika ya Allah anawapenda waadilifu. Wanaopendwa na Allah ndani ya Qur'ani kama alivyotangaza yeye ni hawa watu wa aina tatu. Ametangaza wazi kabisa wenye sifa hizi tatu ni katika vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. 9 Al-Hujurat, Allah anasema wa aqsitu, jitahidini kutenda uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika ya Allah siku zote anawapenda watendaji wa uadilifu. Laqad rawa al-Imam Muslim fi sahihihi biraqam 1827, hadithi nambari 1827 katika Sahihu Muslim. Sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatoa ofa maalum kwa waadilifu hapa ulimwenguni pale aliposema innal muqsitina inda Allahi yawmal qiyamati ala manabirin min nurin alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wama wullu. Hakika ya watendaji wa uadilifu, wale waadilifu siku ya Kiyama, Allah amewatengenezea mimbari maalumu za nuru, ndipo watakapokalishwa. Hao ndio wenye kutenda uadilifu katika kuhukumu kwao. Hawa ndio watendaji waadilifu katika familia zao, na hao ndio waadilifu katika madaraka waliopewa. Manabir min nur, mimbari maalumu kabisa za nuru chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo zawadi yao miongoni mwa zawadi watakazopewa waadilifu siku hiyo. Ama aya ya 8 katika Suratul Maida, hakadha mubasharatan yukhatibu Allahu ahla al-iman. Allah subhanahu wa ta'ala direct anawasemesha watu wa iman pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu qawamina lillah, kuweni wasimamizi wazuri kwa ajili ya Allah, kuweni wenye kusimamisha haki kwa ajili ya Allah, shuhadaa bilqisti, na kuweni waadilifu wa haki kabisa juu ya uadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, chuki baina yenu, chuki iliyopo baina yenu na baina ya watu fulani kusiwapelekee kuwakandamiza, kisa ni mgomvi wako au una chuki naye. Chuki zisipelekee nafsi zenu kutoka nje ya uadilifu. Tendeni uadilifu hata kwa maadui zenu. Qur'ani hiyo 8 Al-Maida. Alafu angalia Allah anasemaje kwa herufi kubwa kabisa inayostahiki kuandikwa kwa nuru, kwa wino wa nuru, tena ndani ya ubongo: i'dilu, i'dilu, jitahidini kutenda uadilifu, huwa aqrabu littaqwa, kwani uadilifu ni miongoni mwa sifa pekee zitakazowasukuma nyinyi kufika katika daraja husika ya uchamungu. Hakusema uadilifu ni uchamungu. Uadilifu kutawapelekea kuwasukuma kidogo kidogo mpaka mtafika katika gorofa ya uchamungu.
Ama 135 Qur'ani inahimiza walimwengu wasikie popote walipo kwamba kitabu hiki ndo kitabu cha uadilifu ulimwenguni. Demokrasia ya haki kabisa inapatikana ndani ya Qur'ani tukufu. Haki ya binadamu inapatikana ndani ya Qur'ani tukufu. Hakuna dini ya usawa na uadilifu na iliyonyooka na iliyo makini kabisa kama Uislamu. 135 An-Nisa'i, Allah anazidi tena kuwasemesha Waislamu waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu qawamina bilqisti, kuweni wenye kusimamisha uadilifu, kuweni wenye kusimamia uadilifu. Shuhadaa lillah, wote muwe mashahidi kwa ajili ya Allah. Walau ala anfusikum, hata juu ya nafsi zenu. Utakapopelekwa mahakamani, sehemu ya hukumu, nafsi inajua wewe ndio mwenye matatizo. Usitaki kuleta falsafa wala kuleta ujanja, kiri ya kuwa mimi ni mtendaji katika hili. Allah anaamrisha walau ala anfusikum. Angalia Qur'ani ilivyokuwa makini. Awil walidaini, au hata juu ya wazazi wenu. Baba kampiga bastola mtu kamua, shahidi wa kwanza uwe wewe, babangu ameua kweli, mahakamani kabisa, wala hupati radhi yake wala hutopata laana, bali pale unamwakilisha Allah jalla jalalu subhanahu wa ta'ala. Kuweni uadilifu hata juu ya jambo ambalo juu ya nafsi zenu au wazazi wenu au jamaa zenu wa karibu. Angalia Qur'ani ilivyokuwa makini. In yakun ghaniyan au faqiran fallahu aula bihima. Msiangalie utajiri wa mtu mkampendelea na kuuza imani zenu na kuuza thamani aliyokupeni Allah na utu wenu. Msiangalie utajiri wa mtu katika kutenda uadilifu, wala umaskini wa mtu. Fahamuni ya kwamba Allah ndio ana haki zaidi kuliko wote hawa, kuliko nafsi zenu, wazazi wenu, jamaa zenu wa karibu, matajiri na maskini. Msimtazame mtu, simameni kwa ajili ya kumwakilisha Allah. Allah ana haki zaidi kuliko vitu vyote hivyo. Fala tattabi'u alhawa an ta'dilu, angalieni chonde chonde, msije mkafata matamanio ya nafsi zenu mkakosa kutenda uadilifu. Katika aya hii mawakili au wanaoitwa maloya wawe makini katika hili. Watu wangapi waliofungwa kwa sababu ya utamu wa ndimi zao pasina haki kabisa, kwa sababu ya kukatiwa qawarira min fidda qaddaruha taqdira. Watu wangapi wamenyongwa kwa sababu tu wakili ameamua kusema yeye ni msemaji mzuri, akasahau ya kuwa kuna mahakama inapatikana katika mbingu ya saba. Hahitaji wakili wala shahidi wala wazee wa baraza, viungo vitatoa ushahidi siku hiyo. Angalia Qur'ani inavyokwenda sambamba na sisi. Sisi ndio tuko mbali na Qur'ani tukufu. Ama mahakimu 42 Al-Maida, Allah anawaambia wa in hakamta fahkum bainahum bilqisti, na utakapohukumu hukumu baina ya waja wa Allah kwa haki kabisa na kwa uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika ya Allah huwapenda watendaji wa uadilifu. Ndugu Waislamu, aya ya 9 katika Suratul Hujurat, Allah anatufahamisha makundi mawili ya Kiislamu yakigombana, suluhusheni baina yao. Kundi litakalokataa suluhu, sote muungane katika kulipiga vita. Kisha anasema fa in faat fa aslihu bainahuma bil adli, fanyeni suluhu baina yao kwa uadilifu, wa aqsitu, na tendeni tena uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda watendaji wa uadilifu. Profesa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim, hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati an-nahar, Sote tunaifahamu, sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, katika watu wa aina saba watakaopewa kivuli siku hiyo, siku ambayo hamna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Mtu wa kwanza kabisa Bwana Mtume anasema al-imamu al-adil, wa fi riwayatin imamun adil, kiongozi mwadilifu atapata kivuli siku ya mwisho. Angalia ndugu Muislamu, sasa kiongozi ni nani? Watu wengi wakisikia kiongozi wanakimbilia rais wa nchi. Kumbe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amegawa majukumu ya uongozi kwa kila mtu. Hata wewe mlala hoi ni kiongozi wako ambao utaulizwa juu yao. Sikiliza hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari mjaladi wa 5 hadithi nambari 2409, na katika Sahihu Muslim mjaladi wa 3 hadithi nambari 1829 min hadithi Umar, hadithi Umar ibn al-Khattab ibn Umar. Bwana Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyinyi wote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Wote ni viongozi, wote. Sema mmezidiana tu. Yuko ambaye raia wake ni watu wawili tu, mkewe na mtoto wake. Yuko ambaye ana raia 5,000, yuko ambaye ana raia milioni 50. Angalia Bwana Mtume anavyogawa majukumu ya uongozi. Anasema al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, kiongozi wa juu kabisa ni mchungaji na ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Kisha akaja kwa mwanamume wa kawaida, warajulu ra'in fi ahlihi, na baba au mwanaume au mume ni mchungaji juu ya familia yake. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na ataulizwa siku hiyo juu ya alivyowachunga na kuwalea katika maadili ya Kiislamu. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mwanamke naye hajaachwa. Na mwanamke, mwanamama, mama watoto, mama wa nyumbani, naye ni mchungaji juu ya nyumba ya mume wake kwa ujumla kabisa na vilivyomo ndani yake. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na siku hiyo ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Mwanamke jukumu aliyopewa na Uislamu ni kuchunga nyumba peke yake tu, wanashindwa kuyaweka mazingira vizuri. Leo nyinyi mnataka kuwatoa mpaka ndani kwao, waende katika maofisi za watu wakatongozwe wake za watu. Walkhadimu ra'in fi mali sayyidihi, mfanyakazi wa kawaida, house boy, house girl, hajaachwa na yeye, naye ni mchungaji juu ya mali za bwana wake, mwajiri wake. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na ataulizwa siku hiyo juu ya yale aliyoachiwa. Kwa nini hukutekeleza usafi unavyotakikana kama mlivyokubaliana na bosi wako? Maswali hayo yapo huko siku ya mwisho. Wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyinyi wote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Kwa hiyo kiongozi wa mtaa, nyumba kumi, ni mchunga na ni kiongozi, uadilifu unatakikana pale. Kiongozi wa kata, wa wilaya, wa mkoa, wa nchi, imamu wa msikiti lazima atende uadilifu katika kuendesha nyumba ya Allah na katika kutumia hikma mbalimbali na kutoa darsa mbalimbali katika kuwaelimisha Waislamu. Shekhe wa mkoa, wa wilaya, shekhe mkuu, mwalimu wa madrasa, kiongozi lazima uadilifu afanye na si kushika machuchu wa watoto wa kike kama wanavyofanya wengi wao. Kwa hiyo sote sisi ni viongozi na kila mmoja anajua kwamba mimi ni kiongozi juu ya nani, na Allah siku ya mwisho lazima tuulize. Wajaa aidan fi sahihaini, na vile vile hadithi nyingine imekuja katika sahihi mbili, Al-Bukhari nambari 7105, Sahihu Muslim hadithi nambari 142 min hadithi Maghfal ibn Yasar. Nini anasema Mtume?
Ma min abdin yastarihi Allahu ra'iyatan, mja yoyote yule ambaye Allah atakuwa amemteua wenzie wakampa madaraka kuongoza kikundi au watu au umma, yamutu yauma yamutu wa huwa ghashun liraiyatihi, siku atakapokufa kiongozi yule hali ya kuwa aliwafanyia khadaa wale aliowaongoza, kawadhulumu, kawanyonya, kawakandamiza, dhulma zote kawatendea wale ambao wako chini yake. Bwana Mtume anasemaje? Siku atakapotokwa na roho, illa harama Allahu alayhi aljanna, pepo ameharamishiwa siku ambayo anakufa. Njoo tena hadithi aliyopokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1828, hadithi ya Aisha. Mtume Muhammad anaomba dua, Jibril anaitika. Uongozi hautafutwi ndugu Waislamu, uongozi unatoka kwa Allah. Na Mtume alitoa wasia kwa sahaba mmoja, usikimbilie kutafuta al-imara fa innaha nadamatun yawm al-qiyama, kutafuta uongozi ni majuto mazito kabisa siku ya mwisho. Mtume anaomba, anasema katika hadithi hii, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alayhim fashquq alayhi, wa man waliya min amri ummati shay'an farafiqa bihim farfuq bihi. Ewe Allah, Muhammad ibn Abdullah anaomba, dua yake haina pazia, Jibril anaitika, watakatifu wamekutana, dua lazima ipokelewe. Mtume anasema, ewe Allah, yoyote atakayepewa madaraka kuongoza umma wangu, hata kama sio madaraka makubwa, sehemu hata ya madaraka, wakawa baadhi ya watu wangu, umma wangu watakuwa chini yake, akawa anawafanyia ugumu katika maisha yao. Ewe Allah, na wewe uongozi wake utie tabu na ugumu. Ewe Allah, yoyote atakayeongoza umma wangu na akawafanyia urahisi na huruma, nawe mtazame kwa jicho la huruma pamoja na uongozi wake. Hii inanikumbusha katika zama za Sayyiduna Ali ibn Abi Talib alipokuwa Amirul Mu'minin, Waislamu walimfuata wakamwambia, kwa nini uongozi wako unatofautiana na uongozi wa Abubakar na Umar? Wakati wa Abubakar mambo yalikuwa shwari, wakati wa Umar mambo yalikuwa mazuri, Uthman. Wewe Ali ulipokamata madaraka tu wamepatikana Arrafida, Alkhawarij, vurugu mtindo mmoja, kiongozi hatuiwi, njaa kupita kiasi. Nini tatizo? Nini amejibu Ali ibn Abi Talib? Maneno ambayo kila Muislamu anatakiwa kuyahifadhi kichwani. Nini amejibu? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ninawasia tena na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah kwa mara ya pili, na ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake na kwa utukufu wa siku ya leo, siku ambayo mtume wake ametuambia kuna saa maalum milango ya mbingu yanakuwa wazi, asa ikawa saa yenyewe. Sote tuliohudhuria katika sala hii ya Ijumaa, atujalie kuwa wacha Mungu wenye ikhlasi katika matendo yao na uadilifu katika sekta zote. Ali ibn Abi Talib anaambiwa, vipi wewe huna ucha Mungu? Mbona mambo magumu katika kipindi chako? Ali akatabasamu na akasema, sababu zilizopelekea Abu Bakar na Umar na Uthman hawakuwa na uzito katika uongozi wao, wala vikwazo wala mikiki, kwa sababu raia wao walikuwa ndio akina sisi, kina Ali wacha Mungu. Lakini mie raia na uongoza ndio nyie msiokuwa na ucha Mungu wala ikhlasi, ndio maana Allah ananipa uzito katika uongozi wangu. Kama takunu yuwalla alaikum, mtakavyokuwa hivyo ndivyo Allah atamleta kiongozi mwenye kufanana na nyinyi. Asilaumiwe mtu, tatizo ni sisi.
Vile unavyokuwa Allah atakuletea mtu kama wewe. Kwa kuwa Abu Bakar raia wake alikuwa Umar, Ali, Uthman, Saad, Salman, Khalid ibn al-Walid, wacha Mungu watupu, Allah kumpa taabu. Lakini walipoondoka wote kabaki Ali na makhawarij na Arrafida, ndipo Ali akapata ugumu kwa sababu raia ndio hao. Ikhwata al-Islami wal-iman, ismahu li al-ana an uqaddima lakum thamarata al-islami min qaidaini عظيمين من قادة الإسلام، وزيران عظيمان تشابهت قيادتهما وعدالتهما بل واسمهما، ألا وهما رئيس العدل والعدالة ووزير العدل والعدالة في قيادة المصطفى وقيادة الصديق، الرجل الذي عرفه التاريخ والرجل الذي عرفه العالم بأكمله والرجل الذي عرفته الدنيا، أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه، وحفيده عمر بن عبد العزيز. Waislam, kwa muda uliobaki, kwa ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala, nataka nikupeni matunda machache ya uongozi katika Uislamu kwa kuwapigia mifano mawaziri wawili ambao hawakuwahi kupita katika ulimwengu kama wao. Waziri wa uadilifu katika zama za Mtume Muhammad na katika zama za Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, mwanamume ambaye historia inamtambua mpaka hivi leo, wino zimebaki katika vitabu juu ya historia yake. Mwanamume ambaye walimwengu wamemtambua, bali dunia kwa ujumla imemtambua kwa uadilifu wake. Ukitajwa uadilifu lazima Umar ibn al-Khattab atajwe na mjukuu wake Umar ibn Abdul Aziz. Nikupeni mifano miwili midogo tu jinsi walivyokuwa waadilifu na walivyokamatana na Uislamu. Dhakara ulamau at-tarikh was-siyar كالطبري وابن عساكر وابن كثير في البداية في المجلد السابع صفحة 136. Wanawachuoni wa sira na tarikh akiwemo al-Imam at-Tabari, akiwemo al-Imam Ibn Asakir, Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya mjaladi wa 7 ukurasa 136, wote wamenukuu kisa cha ajabu kabisa katika uongozi wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Alipokuwa Amirul Mu'minin alikuwa na tabia, kana idha hadaat al-uyun wa tala'la'at an-nujum ya'khudhu durratahu wa yajubu sikaka al-madina allahu yajidu dha'ifan yusa'idah au faqiran yu'tiyah au mujriman yu'adhibah. Umar alikuwa na tabia, inapofika usiku wa manane, macho yakishafumba ya watu, nyota ndio inaanza kung'ara, usiku umetulia, anachomoka na fimbo yake maalum, anazunguka mitaani, huenda akamkuta mgonjwa akamsaidia, au dhaifu akamnyanyua, au tapeli, mwizi, jambazi akampa adabu. Umar ibn Khattab, kumbuka kipindi hicho nchi 38 ziko chini yake. Amirul Mu'minin anazunguka peke yake, kanzu yake moja kiraka 17, anatafuta wapi watu wanalalamikia uongozi wangu. Visa viko vingi, nitakupeni viwili katika Ijumaa ya leo. Katika kutembea kwake, wabainama huwa yamshi fi lailatin min al-layali idha bimra'atin fi jawfi darin laha awqadat naran wa hawlaha sabiyatun yabkun. Nje ya mji kidogo amekuta kuna hema imefungwa, kuna moto unawaka. Akasema haiwezekani, wale ni wageni, vipi sina taarifa kama kuna wageni wameingia katika mji wa Madina? Kumbe si wageni, kumbe bibi kizee anayowalea mayatima wajukuu zake, watoto wamekufa katika vita. Umar anasogelea ile hema, anasema ruhusa jamani, niwasogelee enyi watu wa hema. Bibi akasema kama una nia njema sogea tu. Umar ibn Khattab aliposogea akakuta watoto wanalia, alafu mama ana sufuria au jungu Lililojaa maji tupu, ameweka juu ya moto na maji yanachemka. Fabadaa yasalu amiru lmuminina almar'ata alajuz, akaanza kumuuliza yule bibi kizee, ya amat Allah, ma bukau haulai sibyan, kipi kinawaliza hawa watoto? Mama akajibu kwa uchungu na huzuni na masikitiko na hasira za hali ya juu, anamwambia Umar, ilaika anna, achana na sisi, huna uwezo kunisaidia. Umar anasema, jamani, usiseme hivyo bwana, nini tatizo? Mama akaanza kupatwa na kidukuduku, akaanza kulia. Fabadaa yartafiu sautuha bilbukaa, sauti yake ikaanza sasa kupanda kwa kilio, kisha akaanza kumlaani Umar hali ya kuwa hajui kama yule ndio Umar. Anasema, ya waila li Umar ibn al-Khattab, ole wake Umar ibn al-Khattab siku ya mwisho. Ya waila li Umar yauma al-hisab, ole wake Umar siku ya mwisho. Mimi na hawa mayatima tutasimama katika mahakama kumshitaki Umar. Wa hiya la tadri annaha tukhatibu Umara, hali ya kuwa hajui kwamba yule anayemsemesha ndio Umar. Umar akatamani asingeumbwa kwa maneno yale, akaanza kumbembeleza, akamwambia, ya amat Allah, wama dhambu Umar, nini kosa la Umar mpaka unamlaani kiasi hichi? Umar ana majukumu mengi, majukumu yako mengi, mikoa iko mingi, watu wako wengi, nchi zimekuwa nyingi. Nini tatizo la Umar, mbona unamlaani? Mama akasema, ayuwalli fina wa yaghfalu anna, au kama qalat. Tatizo lake kama alikuwa anajua hana uwezo kutusaidia watu kama sisi, kwa nini alikubali uongozi? Umar, ndugu Waislamu, anajizuia, hataki kuonyesha kama yeye ni Umar. Kipi kilichotokea Waislamu? Akamwambia, wama fi hadha alqidr, sasa ile jungu mbona liko tupu, mbona huweki chochote? Mama kajibu akasema, fihi almau ya Abdallah hatta uskitahum anil bukai wa yanamu, hakuna chochote ewe mja wa Mungu. Zama hizo kama jina humjui mwenzia unamuita mja wa Mungu. Ewe mja wa Mungu, maji yataendelea kuchemka mpaka hawa wapate matumaini, usingizi wafikie, walale, waondokane na adha ya njaa, na mimi nipate kulala. Saa 8 usiku, mambo ndivyo yanavyokwenda. Umar akasema, tulia, nitakuletea kitu cha kupika katika jungu hili. Fakharaja Umaru sari'an, akatoka Umar akiwa anakimbia mbio, hazinan mahmuman maghmuman, huzuni ambayo maisha yake haijawahi kumpata. Hatta wasala bait almal, mpaka alipofika katika baitul mal ya Waislamu. Nini amefanya? Usiku wa manane, fa akhraja albur wassamna walasala wattamra wathiyab, akaanza kutoa unga wa ngano, katoa samli, katoa asali, katoa tende, katoa nguo, katoa na pesa. Anasema, ya waila li Umara in lam yaghfir llahu lahu, ole wangu mimi Umar nimeshaangamia kama Mungu hatonisamehe. Laitani kuntu sha'ratan fi sadri Abi Bakrin, laiti Mungu asingeniumba, bora angenifanya kuwa nywele zinazokaa katika kifua cha Abu Bakar. Kijana wake Aslam anashangaa, Amir Mu'minin anainamisha mgongo, anasema nibebeshe. Mgogoro kaanza kutoka hapa. Ahmilu alaika au ahmilu anka ya amira almu'minin, nikubebeshe au nikubebee mimi mtumishi wako? Umar akamwangalia kwa hasira, jicho limeiva, anamwambia atahmilu anni wazri yauma alqiyama, una uwezo wa kunibebea madhambi yangu siku ya Kiyama? Jawabu ni kwamba hapana. Anasema nipandishe mzigo juu ya mgongo wangu. Kiongozi wa Waislamu, mwadilifu wa kwanza katika ulimwengu, mwanamume aliolelewa na Muhammad ibn Abdullah, anainamisha mgongo wake, gunia zote zinapakia katika mgongo wake na anaondoka. Alipofika pale, ndugu Waislamu, akaanza kutoa kile chakula, unga hujaiva, akaanza kutia ndani ya maji, akapika anavyojua. Aslam anasema wallahi, alikuwa kana yanfukhu Tahta alqidri hatta raaitu ad-dukhana yakhruju min lihyayhi, anapuliza ile jungu ili ipate kukolea vizuri. Nimeona moshi ilivyokuwa ikipenya katika ndevu zake. Akaanza kupika chakula kikaiva. Mama hamjui kama huyu ni Umar. Mama akapatwa na huruma, anasema wallahi alladhi ba'atha Muhammadan bilhaqqi anta ahaqqu min Umar bilwilaya. Mama anasema naapa kwa yule aliyemtuma Muhammad kwa haki, wewe unafaa kuwa kiongozi wa Kiislamu kuliko huyu Umar mshenzi. Wa hiya la tadri annahu Umar, fa Umaru aula min Umara, yani Umar anastahiki kuwa kiongozi kuliko Umar. Aslam anamwambia kijana wake, anamnongoneza, kada alfajru yudrikuna ya amira almuminin, alfajiri unaingia, wewe ndo imam, twende Amirul Mu'minin, ushafanya yale yaliyokuwa juu yako. Akasema fawallahi lan atrukahum hatta arahum wa hum yadhakuna kama wajadtuhum wa hum yabkun, wallahi sitoondoka katika eneo hili hata kama chakula kimeiva, kaanza kupakua mwenyewe, sitoondoka sehemu hii mpaka niwaache hawa mayatima wanacheka kama nilivyowakuta wanalia. Mpaka watoto wakaanza kupatwa na furaha. Umar anaondoka, anasema ya amat Allah, huyu kijana kesho atakuja kwako asubuhi saa 1 hapa, atakuchukua wewe na mayatima, atakuleteni kwangu, tutakwenda katika mahakama ya Umar kumshtaki Umar, mimi pamoja na nyinyi na watoto hawa. Mambo yakawa kama walivyokubaliana. Aslam anafika pale asubuhi na mapema, anamchukua mwanamama na mayatima, twende tukaeleze Amirul Mu'minin, bora ajizulu, hawezi kazi. Alipofika katika mahakama ya Umar, sehemu anaihukumia, sehemu ya kadhi, falamma futiha laha albab, mlango ulipofunguliwa, fawajadat nafsa alrajul alladhi ra'athu bilbarihati wa huwa jalisun ala kursiyi Amirul Mu'minin. Cha ajabu akakuta pale mimbarini kwenye kiti cha Amirul Mu'minin amekuta yule bwana aliyowafanyia ihsani jana ndiye aliyekalia kile kiti. Sio zama hizi bwana, kila mtu anamjua kiongozi, TV zimejaa, wakati wa kiongozi hajulikani. Mwanamama haamini ndio wajana huyu. Mama kaanza kupatwa na hofu, subhanallah, nimemponda jana na kumtukana, kumbe ndiye leo, sijui itakuwaje. Umar anamwambia sogea ya amat Allah, la tathriba alayki alyawm, usiohofu chochote.